Nayo hapa mbele, kwa hivyo siwezi kusema kama imeungwa mkono ama kwa namna gani. Sawa, nilikuwa nimeshawataja. Mheshimiwa Omar Ali Omar atafuatiwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga. Mheshimiwa Kihenzile ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipa nafasi hii adhimu. Kwanza na mimi sina budi kumshukuru Allah Karimu aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo vyote, tukapata uhai huu ambao tumo katika siku ya Jumamosi tukiwa sote tuko wazima. Pili, Mheshimiwa Spika, kwa heshima kubwa na ufahari mkubwa leo nimesimama katika bunge lako tukufu ukiwa wewe ndio rais wa mabunge ya dunia. Kwa kweli nakupongeza sana na nina imani kwamba wabunge wote wataunga mkono hili la kukupongeza. Jambo la pili, kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu kidogo nitoe ushairi ambao mtaalamu wa lugha ya Kiswahili kule Zanzibar ndugu yangu Haji Gora aliutoa katika kitabu chake cha Kimbunga. Katika kitabu cha Kimbunga ndugu yangu Haji Gora alizungumza maneno yafuatayo. Katika ushairi wake alisema kwamba chura kakausha mto, maji yakamalizika, pwani kuliwaka moto, mawimbi yaliyowaka, usufi nusu kipeto, rikama likavunjika, nyoyo zikafadhaika. Mheshimiwa Spika, maana ya ushairi huu ni kwamba sote tuliomo wabunge humu tumefadhaika sana na ripoti ya CAG, na tumefadhaika kwa sababu ya hali ya upepo wa fedha za walipa kodi wa nchi hii zinavyotafunwa. Zinatafunwa mkono wa kulia, wa kushoto haupati. Zinatiwa kwenye pua ya upande wa mkono wa kulia, wa kushoto haipati. Matokeo yake hali ya uchumi inadorora, na matokeo yake wananchi wetu wanabaki katika umaskini uliokithiri. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nizungumze kuhusu wazabuni na wakandarasi ambayo imezungumzwa katika ripoti zetu hizi tatu kwenye ukurasa wa 44. Mheshimiwa Spika, taasisi 259 zinadaiwa na wazabuni. Zinadaiwa na wazabuni ambapo serikali inadaiwa jumla ya trilioni 4.82. Kwa kweli hii ni jambo la kusikitisha sana. Lakini wazabuni pekee wanadai fedha trilioni 3.40. Sawa na document, nataka nitaje baadhi tu ya taasisi za serikali ambazo zinadaiwa madeni makubwa. Kwa mfano, kuna mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania zinadaiwa milioni 60, bilioni 60. Wakala wa ufundi wa umeme TEMESA bilioni 49. Wakala wa huduma ya ununuzi wa serikali JIPSA zinadaiwa bilioni 13. Kwa kweli hicho ni kimbunga. Mheshimiwa Spika, Suma JKT kampuni ya ujenzi inaidai serikali wazabuni hao jumla ya bilioni 10. Mfuko wa wakala wa nishati vijijini REA bilioni 90. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA bilioni 41. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano Dar es Salaam bilioni 137. Sasa Mheshimiwa Spika, angalia kimbunga sasa hichi. Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo ndio taasisi mama inayosimamia mapato, inayokusanya mapato, inadaiwa bilioni 224. Hawa ni wazabuni ambao wanaidai serikali kwa kipindi kirefu sasa. Sasa nenda basi ukaangalia kwenye mahospitali yetu. Ukienda Benjamin Mkapa, wazabuni hawa wanapimwa presha, kipimo kinasoma juu moja kwa moja. Ukienda hospitali ya Mirembe, ambapo huko ndiko tuna wagonjwa wanaoshikwa na matatizo ya akili, nako huko wako wazabuni ambao tayari wameshakwenda kule kwa sababu akili hazifanyi kazi. Matokeo yake Watanzania hawa ndio wale ambao sasa hivi waliokuwa sasa hawana uchumi tena. Nyumba zao zimepigwa mnada na mabenki, viwanja vyao walivyokuwa navyo vimeuzwa, magari yao waliokuwa wakitembelea, walikuwa wakifanya kazi nayo yamepigwa mnada. Matokeo yake ni kwamba hawa wamekuwa maskini. Hii ni kuonesha kwamba serikali haijawa makini katika kulishughulikia suali la madeni ya hawa wazabuni. Na ukiangalia katika hii pepa nilionayo, Mheshimiwa Spika, mpaka wizara zote zimo humu, wizara zote zinadaiwa na wazabuni. Sasa hii tunakwenda wapi? Tunafika wapi ikiwa serikali inadaiwa namna hii na deni kubwa kama hili? Je, tunafanyaje? Mawazo yangu mimi, maanake najua kwamba wasimamizi wa serikali ni mawaziri, lakini kuna watendaji wao. Hawa watendaji ndio wanaostahiki sasa wawajibishwe, kwa sababu hizi fedha nina imani kwamba zinakwenda. Mheshimiwa Waziri wa Fedha anatoa fedha, anazipeleka fedha, kwa sababu tunampitishia fedha katika bajeti, lakini matokeo yake fedha hizi zinaliwa na watu wachache. Mawazo yangu mimi, wenzangu wengi walisema kwamba wanyongwe, lakini ukinyongwa si umeshakufa, utakuwa uonekani wala upate uchungu. Lakini kwanza majizi haya tuanze kuyakata mkono. Wakiona mkono mmoja hawana, watajua kwamba kweli waliibia pesa za Watanzania. Lakini pia wafungwe jela, wawekewe daftari maalumu la uzalishaji, kwamba ikiwa wamezalisha kule mali ya shilingi 10,000, kwa hiyo ijulikane deni letu lile tulilokuwa tunawadai tayari 10,000 imetoka mpaka muda wao umeisha. Lakini la tatu la mwisho, wafilisiwe mali zao hadharani, na kila Mtanzania ajue kwamba mali hii inafilisiwa kwa sababu ya kuibia serikali, kuibia mali ya wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kwa maneno hayo mafupi, mimi naunga mkono hoja 100%. Asante sana.
Asante sana. Waheshimiwa wabunge, kuna wabunge wawili ambao nilikuwa nimewataja lakini walikuwa na dharura. Kwa hiyo nimeletewa taarifa hapa kwamba wamesha